Habari gani mpenzi mtazamaji wa televisheni yako ya online BVP. Leo ni siku ya tarehe 8, Jumatatu kabisa, yani mwanzo wa siku katika juma hili ambao likikuletea uchambuzi wa magazeti katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma ambazo kuna habari zilizojiri, habari kubwa kubwa ambazo ni habari za michezo, za kisiasa pamoja na za kiuchumi ambazo tutakazokuletea hapa hapa BVP ukiwa na mimi Senko ambaye nitakuja kuteremshia habari hizi. Basi bila kupoteza wakati na matumaini na wewe ni mzima, utaendelea kunisikiliza na kuangalia hivi vichwa vya habari hapa ambavyo nakuletea katika gazeti la Mwanaspoti na magazeti mengine. Katika kurasa ya mbele hapa Mwanaspoti tukionyesha picha ya kocha huyu wa Yanga, tunasema hapa, wanasema noma tupu, Auba apigwa zengwe. Ehe, tunasema Premier League Jumatano Juni 17 Man City vs Arsenal Etihad. Alafu tunasema kumekucha, Muzizi aliamsha ana sharti moja tu, familia ya rais yatia mkono KMC yatibua mambo. Tunasema Dun Yapke Molinga washtukia kitu Yanga. Simba vs Transit Camp saa 2 usiku, saa 2:30 asubuhi. Simba vs KMC saa 10 jioni. Mwamba karudi, mbona mnakoma? Huyo Steven Furu kicheko kutesti mitambo yake mapema tu. Ukurasa wa pili. Katika ukurasa wa nyuma, upande wa nyuma huku Mwanaspoti tunasema tetesi mastaa juu, ukurasa wa saba. Klopp ambiwa pesa ya kumsajili Sancho ipo. Ndo hivyo. Fowler asema Werner hapati namba ya Liverpool, anajua msimu huu kwenye Bundesliga Tumo amefunga mabao 25 na asisti 8 katika mechi 30. Tukishuka chini katika gazeti la habari, gwiji la habari Tanzania tunasema wanahisa NMB kugawana bilioni 48. Ukurasa huo ukifuatilia habari hiyo tunasema wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni, ukurasa wa tatu. Waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango anasoma bajeti kuu serikali kwa mwaka wa fedha 2020 2000 mpaka 21 Juni 11 wiki hii. Magufuli kuweni makini, ukurasa wa pili. Waziri wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu akihamasisha wananchi wake kuwa makini. Walimu shule binafsi walia njaa, wamiliki waitisha kikao, ukurasa wa pili. Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Lipumba amtwisha mzigo Maalim Seif. Tunasema Mwadui katika gazeti la michezo Habari Leo tunasema Mwadui yaipigia hesabu Yanga, ukurasa wa 23. Natasha hana kinyongo na Diamond, ukurasa wa 21 tunasema kabisa hapa, tunasema Janki bado wamuota Samatta, Yanga yakiona cha moto. Kocha Simba asaka heshima ligi kuu. Katika gazeti la Nipashe upande wa pili Sport mwanani hapa tunasema 693 wachachamalia malipo kiduchu kupisha mradi gesi, ukurasa wa saba. Safari ya ushirikiano Chadema ACT yanukia kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba, endelea, ukurasa wa pili. Tunashuka hapa chini tunasema kwamba Magufuli ashukuru maombezi ya korona, ukurasa wa pili. Baada ya kutangaza kustaafu Lwakatare, kero hizi ziliniingiza siasa, yaliyonikuta huko ni haya. Aliusamehe uofisa mishahara mitatu, ukurasa wa nne. Steven, wachezaji Simba wanarejesha kiwango, ukurasa wa 23. Maoni katuni, ukurasa wa sita. Michezo upande wa nyuma tunasema Nipashe hapa, korona mwandishi korona ya mwaisha mchezaji huyu wa Barcelona. Chama akamilisha chama la Msimbazi bila barakoa. Tunasema hapa tuna picha hii wachezaji hawa wa Yanga. Tunasema Mashabiki wa Yanga. Email apambana Yanga akifurushwa ni wakati akilala 3-0 dhidi ya KMC, asema mambo magumu kuchomoka Ubelgiji ahidi. Tukishuka chini hapa katika gazeti la Majira, katika gazeti la Majira hapa, gazeti huru la kila siku, linasema hapa katika habari zilizopewa habari za nani kipaumbele hapa, habari za juu ndogo ndogo, linasema Mgongolwa amtaka diwani kufuta kauli ya kiboko, ukurasa wa pili wasioshiriki. Tunasema urais Zanzibar ACT yaikaribisha Chadema. TAKUKURU ya wakuna viongozi wa dini, ukurasa wa 4. JPM awashukuru viongozi wa dini maombi ya corona. Kafu ya puliza kipenga kuelekea uchaguzi mkuu. Mpina atangaza kibano kwa waingizaji haramu wa maziwa. NMB kulipa mgawio la bilioni 48 ni ongezeko la asilimia 45. Katika gazeti la Majira hili, Jokate awapa kongole viongozi waliojituma. Michezo na burudani, KMC waichapa Yanga 3-0 Uhuru. Mkwasa atafuta dawa kabla ya kukutana na Mwadui Kongo, nani Kondo adai watabaki VPL. Ehe, bwana usipime. Ndio Chama atua nchini na ahadi kwa mashabiki. Mchezaji huyo Chama shuka hapa nchini na kwa ahadi. Mtanzania fikra ya kinifu Jumatatu hii inasema fukuto la urais Zanzibar, CCM siri nzito, mrithi wa Shein ACT Wazalendo Chadema wapimana imani, ukurasa wa 4. Magufuli kuweni macho. Tunasema Biteko asifu mkakati uwekezaji wa GGML, ukurasa wa pili. Ndani tunasema Kylie Jenner, Travis Scott mambo safi. Pinda ataja mikakati ya ushindi CCM, ukurasa wa pili. Tunasema Mtanzania michezo, Shilole Rostam kufanya kazi pamoja, ukurasa wa 21. KMC yaifundisha soka Yanga, yajipigia mabao matatu safi zikipimana wakati wa uwanja wa Uhuru katika wakali uwanja wa Uhuru. Tukishuka chini hapa tunasema Chama atua da na mzuka wa makombe. Chama huyo atua Dar es Salaam kwa mzuka wa makombe kuwachachafya hawa wapinzani na timu zingine. Firimbi uchaguzi 2000 yapulizwa, Profesa Lipumba avuruga mkakati, ukurasa wa 8. Habari kimataifa, mapambano mapya yaibuka Marekani kupinga ukatili wa polisi, ukurasa wa 22. Mwananchi Tanzania tunasema ushirikiano mpya ACT Chadema uchaguzi 2020. Chadema yapokea barua ya ACT yakaribisha vyama vingine makini. Aha, Kigwangalla ataja yaliyofanyika kuokoa utalii. Ibada ya shukuru Mungu kwa yote. Ibada ya mshukuru Mungu kwa yote. Mshahara wa Kinana wa muibua Membe, Msekwa atoa neno sababu za Mwakinyo kutopigana nchini. Aha, tunasema Mwananchi michezo, tunasema utamu wa La Liga kurejea wiki hii. Aha, tukishuka hapa chini tunasema amkeni amkeni, unapata habari hiyo pembeni hapa. Unasema ligi kuu bara, ratiba ya takwimu ligi kuu yazibakiza Ruvu Biashara. Aha, tukishuka chini hapa tunasema Uhuru Media, tunasema group hapa, Pinda aelekeza migogoro ndani ya chama imalizwe kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba. Aha. Tukishuka hapa chini katika gazeti hili la Uhuru kweli daima, tunasema utekelezaji ilani ya uchaguzi 2015 mpaka 2020 imeivua vyama upinzani.
CCM kupitisha mchujo mkali kwa wagombea, yasema walioshindwa kutekeleza ilani watoa rushwa wataisoma namba, ukurasa wa pili. Kila Mtanzania sasa kupata kitambulisho cha taifa. Serikali ya Tanzania neema kwa wakulima wa pamba. Ujenzi bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga kuanza Machi mwakani. JPM atoa tahadhari kwa wananchi kuambukizwa korona, ukurasa wa tatu. Katika gazeti la Uhuru hii tunasema Pogba, Rashford waanza kujifua. Tunasema Namungo ya wapania Braz Lisajo. Idadi ya mabao aliyofungwa timu hiyo katika mechi ya kirafiki, kilichomponza Yanga hiki hapa. Tukishuka chini hapa tunasema Boko atangaza vita Mawenzi Market ya Doda. Tukishuka hapa sauti ya watu Tanzania Daima, habari zilizopewa kipaumbele hapa sema mke wa balozi Uturuki amsaidia mama anayetambuliwa na macho anayesumbuliwa na macho ngozi, ukurasa wa nane. Tusema habari tusema wanahisa NMB walipwa gawio la bilioni 48, ukurasa wa sita. Katika michezo Yanga mitambo imegoma kuwaka kwa KMC, ukurasa wa 24. Fomu ya urais CCM pasua kichwa yaandaliwa moja tu kwa ajili ya JPM, itachukuliwa na kurejeshwa kwa mbwembwe. Habari ukurasa wa nne. Waingizaji maziwa kutoka nje kitanzini, habari ukurasa wa nne. Uongozi Mount Meru Hospital waagizwa uondolewe, habari ukurasa wa pili. Alafu tunasema ACT Wazalendo kuungana na Chadema kuing'oa CCM, habari ukurasa wa tatu. Muswada wa kinga ya vigogo wazua balaa Chadema walalua askofu awaonya wabunge CCM, asasi za kiraia za chukuliwa, habari ukurasa wa tano. Sauti ya Tanzania Daima inasema michezo hapa haina kufeli ya Samatta Foundation. Yanga mitambo imegoma. Tukishuka chini hapa tunasema hatimaye mwamba karejea. Mpaka hapo sina tena la ziada, nikisema kwamba mpaka hapo tena Mwenyezi Mungu atakapojalia afya tele na wakati mwingine tena basi, ila tu kumbuka kusubscribe katika chaneli yako hii ya BVP ili uweze kupata habari kemkem, hasa habari za magazeti, habari za michezo, Sport Corner na habari kubwa kubwa ambazo zinazunguka katika jamii zetu za hapa nchini na nje ya nchi yetu. Basi bila kusahau ulikuwa na mimi Senko na kutakia kazi njema na uchapakazi mwema katika kulijenga taifa letu. Korona ipo, ila inapaswa tujikinge na kujihadhari ili tuweze kujenga taifa letu la Tanzania. Basi paka hapo sina la ziada, mpaka wakati mwingine tena, endelea kuwa pamoja na BVP. Subscribe, subscribe upate habari kemkem. Asante na kwaheri.